Bũrũri William Ruto augĩte ica ikuhĩ thirikari nĩ ĩgũthondeka gĩkabũ gĩa gĩbũrũri kĩgĩna nĩkĩo National Infrastructure Fund, kĩrĩa augĩte gĩgũteithĩrĩria ũngania wa mbeca iria ikũhũra njeki tabarĩra nene na nyingĩ muoroto-inĩ wa kwambatĩria ikĩro cia bũrũri.
President augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩĩranĩro kĩa 100% ũkinyanĩria wa tabarĩra ta cia iganda, waki, hũni wa irio na kwandandũra mabarabara.
Nimesema hii Kenya lazima tuibadilishe. Tumechoka na hii kazi ya third world hii, mahali hakuna sijui kazi, hakuna pesa, umaskini imekita mzizi, tuwezi kuwashughulikia wananchi wetu kwa mambo ya madawa. Hii ni lazima tuibadilishe. Alafu kufikia Ijumaa wiki hii, Friday, mimi nawauliza viongozi wote, kufikia Friday, wabunge watusaidie, mpaka MCAs watusaidie. Friday hii tunataka kuchuja vijana 100,000 Kenya on Friday, ambayo kila kijana tutampatia 50,000. Hiyo itakuwa shilingi bilioni 5. Kuna biashara ndogo ndogo waweze kuinua biashara yao on Friday. So I want to ask all of us as leaders, let us rally together on matters that matter to this country. Tuache siasa ndogo, siasa ndogo ambaye haitusaidii, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya watu, siasa hiyo. Watu wengi hawa ambao wanazurura kutusumbua, wanatusumbua kwa maduka huko, wanaongea mambo ya ovyo, hakuna kitu wanaongea ama namna gani? So tafadhali, mimi nawaomba viongozi, sisi wote tuamini Mungu na tujiamini wenyewe na tuamini taifa letu la Kenya. Tunaweza kuibadilisha hii taifa sisi wote tukiweko. Sijui kama tunaelewana jameni. Hakuna haja hii ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing. Think if William Ruto wants to do a million houses, tell us how you are going to do 2 million or 3 million. Don't tell us you are going to bring down what William
Ndereba.